Let's do it. Let's do it. Let's do it.
Unawaambiaje wachezaji ambao wasiokuja mazoezi?
Njooni Yahaya, Vincent, Libe, Mkwapi, Elvis, wote njooni bwana.
Mimi sina mengi, watu wote tuwaje kufanya mazoezi bana. Si unajua nani, watu ukiwa wengi mazoezi pia ni nani yanakuwa mazuri yani. So kwa watu wote basi mje mazoezi. Wanatuvunja moyo afu na sisi wenyewe ambao ndio tunakuja kila siku hapa. Kwa yani waje mazoezi tu basi.
This is what it is, okay?
Naambia watu waje mazoezini, yani watu tuna majukumu vile vile, sio kama sisi tuna muda wa kucheza, tuna mambo mengine ya kufanya vile vile. Kwa watu waje mazoezini kila siku, umeona? Sisi tunajitolea tunakuja, sio siku za games zinakuja watu wanaanza kulalamika wapangwi kwa sababu hawafiki mazoezini. Mpaka sasa hivi tunakuja mazoezini, yani hata hatufikishi kikosi chenyewe cha watu 11. So we need more people.
Mi naomba wachezaji wote wa Tanzania tuje mazoezini, tuje kufanya mpira mazoezi. Kwa hiyo tuje mazoezini kwa juhudi na maarifa, tucheze, tuje tucheze mazoezi, tushiriki ili kombe, au sio, tulichukue kombe lile letu wa Tanzania, tufurahi. Ujue sehemu sio za kwenda nani, tukiwa nakuja mazoezini, tunaenda kucheza mechi na ni moja ya furaha vile vile, ni mchango wetu mkubwa. Kwa hiyo tuje hapa Tanzania wote tushirikiane, tucheze mpira mazoezi. Tumeanza mazoezi na wengine wote muje wengi sana, tujumuike tucheze mazoezi.
Kawaida saa ngapi mnaanza?
Tunaanza saa 11 mazoezi. 11 kamili tuwe hapa wote tushafika.
Saa 11 ya kizungu, saa 11 ya kizungu. Sio kama msema saa 11 basi ndio mtu aje saa 1.
This is what it is, okay?
Saa 11, saa 11 kweli.
Bwana, watu waje kufanya mazoezi kwa sababu inabidi tutengeneze timu. Kila mtu mchezaji, lakini sasa tunataka tutengeneze timu ya kuingia kwenye ligi. Kwa maana hiyo watu waje tucheze pamoja hapa, tujue timu iko vipi ili tuweze kwenda kushinda, sio kwenda kupeleka timu ya kushiriki. Tuende kupeleka timu ya ushindani. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu aje tufanye mazoezi, tutengeneze hiyo timu. Sio siku ya mechi inafika kila mtu anataka namba, wakati mazoezi haonekani kutengeneza hiyo timu, tutakuwa tunafungwa kila siku.
Yaani watu tuje mazoezini tufanye mazoezi kwa pamoja, naona na nashukuru wale wanaofika mazoezini na wale wasiokuja mazoezini naomba waje mazoezini, tutengeneze timu iwe moja, yani kwa sababu watu kizoea huyu anachezaje, huyu nikimpapasi vipi, huyu atafanya nini, inakuwa ni vizuri. Watu wanakuwa wanacheza yani timu wake, yani ukishapata timu wake yani basi ushindi unapatikanika yani. Sasa ni muhimu sana kwa huu mwaka yani tuoneshe mfano sisi wa Tanzania kama tunaweza tukashiriki kitu chochote yani. Sio kama tunabeba maboksi sasa inakuja tuna kama tu majumbani, naona bado tunaongeza tu watoto wengi, lakini hivi vitu kupata muda kuja mazoezini inakuwa vizuri yani. Hata wale watoto tuliokuwa nao wanakuja kwenye paki, wanaangalia baba zao wanafanya mazoezi, wanajisikia raha yani. Yaani unawapa mwongozo fulani na wale watoto kama mazoezi ni muhimu yani. Unajua mabaga mengi hapa. Hasa unapokaa nyumbani watoto wafanye mazoezi, hata baba mtu wewe mwenyewe uoneshe yani kama unaweza ukakimbia ukafanya mazoezi inakuwa make sense yani. Mwaka huu lazima tuingize timu. Kwa sababu ukienda katika Diaspora World Cup pale kuna bendera ya Tanzania yani. Haiongeleki yani Abu wala Jabiri pale Tanzania. Sasa kwa sasa hivi nataka tuonyeshe sisi wenyewe mfano. Tukiingia kule tumefanya vizuri. Siku balozi wetu amekuja pale anatupa mikono kwenye final au kwenye mechi yote ile katika robo finali, kidogo atajua kumbe kuna watu wanatangaza na watu wengine, kwa sababu bado Tanzania watu wengi hawaijui, tofauti na nchi zingine kama Kenya au Uganda, wenzetu wanazijua zaidi kushinda Tanzania. Bado tuko nyuma yani. Na sisi wenyewe wa Tanzania bado tuko nyuma sana yani. Tunaambiwa tuje mazoezini, watu ndio kama hivyo. Kila mtu ana majukumu, lakini tupate ile chance yani, kwa sababu sawa sawa watu lazima waende makazini, walipe bili zao, mambo chungu mzima hapa na familia zao, lakini tukipata chance kwenye hii sama tufanye kitu kimoja yani.
Mpango mzima wa kesho.
Kesho yani kutakuwa na nani yani? Kesho kutakuwa na kikao, tunaomba ni watu wote mje yani. Ili kesho tutaweza kuchagua wale watu watasimamia hii timu kwenye Diaspora World Cup. Hasa tunaomba wachezaji wote yani, mtu yote mchezaji, sio mchezaji uje uwanjani. Tutakaa muda kama nusu saa hivi, tutajadili hili swala yani. Tunaomba watu wote waje, tujue tunaingiza timu kivipi na nani atatusimamia.
This is what it is, okay?
Ndio kitu muhimu sana. Kesho tunaomba wote kina Yaya kama umeahidi utakuja, Vincent, Watu wote wale niwatumia text message, naomba kesho mfike, yani kina Mwaipaja, watu wote yani wachezaji na sio wachezaji. Kesho tuje uwanjani tufanye kitu kimoja, tuchague hii timu alafu tujue kina nani atatusimamia, nani atafanya nini, nani atafanya nini, tuweze tuingie kwenye programu hii.
Mchezo nini? Asante sana Jimbei.
Let's do it.